Yes, welcome back. We continue this morning conversation. It is still Entertainment Thursday. My name is Ram Aguko. It's a pleasure being with you. Now, let's shift gears and entertain you still, but not in terms of music, because I have the best, one of the best guests yet. Ladies and gentlemen, from the world of comedy, introducing the one, the only, Mtumishi.
Oh yes, Sunday yes, Ram Aguko. Sema asante mwami.
Asante mwami.
Yes. We thank God.
Now, there is yet another new face that I'm bringing on board on GoodMorningKenya.
Yes.
Najua sijawahi kuwa na yeye hapa, si ndio?
Okay.
Oh yes.
Ningependa pia wewe
Ajiseme.
Jiseme. Wakenya waweze kusikia ni nani huyu ambaye amekuja na Mtumishi.
Yes, habari wa Kenya, kama hujaamuka, sisi tumeshaamuka, tumevaa nguo za kazi na ndio maanake tumefika hapa. Si ukiniita Mr.Celeb aka Broker Wide Shiothe, nitakuwa nimefurahi.
Broker we?
Broker Wide Shiothe.
Unajua watu wa Central they do anything.
Usianze kuchoka, hatujaanza bado.
They are everywhere.
Broker wa?
Wa kila kitu.
Ido siothe ni kila kitu.
Broker wa kila kitu kwa sababu unaona venye niko hapa saa hizi ninaweza kuwa nimeanza na comedy tena nisikie music imenibamba tena nianze ukie nimeimba na ninaimba tena vizuri sana. Hata hiyo kwaya ilikuwa hapa. Ninaweza toa sauti ya 5.
Acha nikuje kwa Mtumishi.
Oh, yes.
Mtumishi.
Yes sir.
Mko vipi bwana?
Nimekuwa vizuri sana.
What have you been up to, my brother?
I've been up to this.
Na nilijua tu.
Why did I even ask that question? Why did I ask that question? You've been up to this.
Yes.
I've been up to this and many more.
Aha. Nieleze kuhusu hiyo.
I started a show called The Amazing Show.
The Amazing Show.
Yes.
Kajiado County.
Kajiado County. It has been embraced by the county. It has been embraced by everyone in Kajiado. And we thank God for everything, giving talents and platform to those other new talents pale chini. Na nashukuru Mungu for the grace. Ndio maana unaona watu wanakuja watu tofauti tofauti. Tuko wengi.
What made you come up with that amazing show?
Vile nimesikia kwaya wakisema vision inaanzanga huko.
Awali yao ilikuwa 20 years.
Mimi ilikuwa the last 15 years. The last Not 15, sorry.
15.
The last 10 years.
10 years.
But I started it in 2020. You remember we had a program on Y254.
Yes.
Yes, called Izinigani. That's how it was born. So ikaendelea ikaendelea. Now in 20 this year, last year 2022, when we were doing election, we were having elections, ndio sasa hii The Amazing Show ilizaliwa.
For those who don't know, Y254 is the sister station of KBC Channel 1.
Yes.
Yeah, Y254.
Kabisa.
Check it out if you're hearing it for the very first time.
Exactly. Kabisa.
Y254 TV, your number one news station.
Oh yes. Hapo sasa Y254, they gave me the platform for 2 years.
2 years.
He was part of the cast. Broker Indose and so many others. Now we are doing stand-up comedy at Choco Hotel every first Saturday of every month from 5 p.m. till late. Now each Saturday it's going down. Now I thank everyone who is on board. Y254 ndio mulizaa the vision. Now we are here.
Now we are here.
It's a comedy show.
So it's happening on Saturday, 5th.
5th. And each and every first Saturday of every month.
Of the month.
Yes.
Kutoka saa ngapi mpaka saa ngapi? Wapi hapo?
Kuanzia saa 10 Ngong Town, Choco Hotel juu ya Naivas Supermarket. Kuanzia saa 11 mpaka che ama mpaka saa zile mtu until the show ends.
Until the show ends.
It's a big thing with new talents. Hey, talent ziko huku nje.
Should we expect to see?
Yes, he's always on stage. He's always doing it. Angalia ako na kambuta hapa na kiatu ingine ya watoto, nguo ya watoto. Haki mimi Mungu. Wamama huku nje.
Na unajua the both of you are putting on shoes.
I think ni mentorship. Hii ndio inaitangwa mentorship.
Aye.
When you walk with a mad person, you become one.
You become mad.
Yes, matope yani.
Matope. Naye amevaa gabut pale.
Si huyu kukinyesha, si umesikia ni broker wa Indosi yote. Kukinyesha anaserve watu. Akirudi kwa nyumba hivyo hivyo. Watoto wakianza kulia anaanza kuwafanyia ile kitu. And there are so many others talent. Hey, Aguko, you should be there on Saturday.
I will come. I will come.
Yes.
I will come. Now let me acha nije kwako.
Oh, yes.
Ulikuwa unasema kuhusu wamama wamefanya nini?
Wamama unajua wanakuanga na grace.
Enye we imagine wamama walitubeba miezi 9, lakini yangu nashuku ilikuwa 15.
Yako ilikuwa 15.
Kwa sababu sisi we are not the same. Wewe na sisi hatuko category moja.
Hatuko kategori moja.
Lakini ni vizuri kwa sababu unajua nikivaa kama wewe hii town siwezi survive.
Ndio.
Siwezi survive hatuwezi.
Hata mimi nikivaa kama wewe siwezi survive.
Watu watakuconfuse.
Even nikivaa kama so you umeingia kwa this project ya The Amazing Show.
Yes.
So far inaendelea vipi sasa?
Yes. Iko fit sana. Beside comedy, mi mwenyewe ni MC. So nakuwaga event controller. The Amazing Show. Mimi ndio nakuwa nimeshika mic.
Anaanza.
Mimi ninapangaga hadi wazee waache hivyo. Wazee ninawapanga wanaingia, nikiwaambia tuna dance huku, wanaenda, nikiwaambia sasa ni kuinama tingiza kichwa hadi wazee, hata mwenye amenishinda miaka.
Ebu Mr. Producer, allow me to tell the guest, ebu geuka kidogo, geuka.
O, ni nini unataka kuona?
Geuka nao, geuka.
Sema tu unataka kuona nini? Ndio hiyo.
Camera zoom out.
Unaona ako na mkia.
Hii inaitwa nini kwa Kiswahili inaitwa
Yes.
Tingiza mkia.
Itingwe, nitingwe, nitingwe, nitingwe.
Now this, Bwana Ram, on 19th also
Yeah.
Yes.
tuko na show ya watoto hapo Ngong, St.
Ah.
Joseph Catholic Academy. So hii The Amazing Show ndio imezaa hiyo show ya watoto. So pia watoto walisema hey, kwa sababu comedy hatuwezi kuja usiku mzima na watoto, what are you thinking about the kids? So tukasema hata watoto tumewakumbuka. So on 19th also from 9 a.m. till 5 p.m. watoto wakuja jibambe St. Joseph Catholic Ngong Town.
Asanteni sana. And we are glad to say that Mtumishi
Oh yes, broker wa indo yote.
Oh yes.
bado muko broka wa indo
Ai. Sioze.
Yeah, why it is
siothe.
Kwa Nyanza.
ukisema kwa
Sasa weka broker wa indo siote.
Indo siothe. Your accent, unajua your accent. Tell us a joke as we bring this conversation to a close. You mnaweza katuambia nini?
Vitu ni mingi za kusema.
Mtumishi, tulisema huu ni mwaka wa kuambiana ukweli.
Oh yes. Hii ni mwaka wa kuambiana ukweli kabisa.
Na njia ya mbinguni ni nyembamba sana.
Sijui unaona ukienda wapi ndugu yangu, utapitia wapi?
Sasa ni nini sasa? Si hatukuwa tumeanza hivyo. And by the way nitasema ukweli.
Oh yes, umejifunga pambas. Oh, pole.
Ukinikasirisha
Akona bambas.
Pampas, si hiyo imeponyoka haikuwa itokea hapo.
Very good. Nitasema ukweli. Mimi nimeoa. Niko na bibi mmoja na watoto ni wawili.
Oh yes.
Mmoja amefanikiwa huko kwa serikali ya Ruto, ako kwa boarding school. Na mwingine ako Montessori.
No, hii inaitwa YouTube.
Ako
Hata mimi nimeoa kuko, niko na pipi moja na watoto watano.
Shida ni hao watoto wote walikuja na mama yao, kazi ni kuwalisha na kukuita baba.
Acha ujinga. Sasa vitu zingine tuko kwa TV unasema ukweli.
Na sisi sema tuambiana ukweli.
Okay.
That is what brings us to the end of this conversation, ladies and gentlemen. Tunamalizia hapo.
Asante.
Mtumishi.
Nashukuru sana county government, kina Lechik, Choco Hotel, My Toto's Bookshop.
Tunashukuru sana wote.
Yaani watu wamesupport show.
Yes.
I wish you the best.
Thank you, sir.
Keep doing what you're doing. Broker wa Indosiothe.
Yes.
Kabisa.
And Mtumishi.
Asante Yesu.
Oh, yes.
Tunashukuru. Asante Yesu.
Oh yes.
Thank you.
We continue this GoodMorningKenya. Still, many more guests are coming up your way. It is Entertainment Thursday, ladies and gentlemen. Keep it KBC.
Thank you so much.
Guardian Angel alongside Rose Muhando. Talking about Kelowna Panda.